Bana, mambo vipi? Na naamini kwamba ni wewe ni moja kati ya watu ambao unatufuatilia moja kwa moja na unatamani kuweza kuzifahamu taarifa mbalimbali za kimichezo hapa nyumbani nchini Tanzania, lakini pia kuna bidhaa za kimataifa. Tumekuwa tukijikita hapa nyumbani, kikubwa hasa ni kukujuza kuhusiana na ripoti mbalimbali za kimichezo ambazo zinaendelea kuchukua nafasi, na wewe ni miongoni mwa watu ambao unastahili kuweza kuzifahamu zaidi. Niko hapa kuweza kuhakikisha kwamba wewe unazifahamu moja kwa moja. Wakati baadhi ya mashabiki wa Young Africans wakikejeli ujio wa kocha mpya wa Simba Pablo Franco Martin, babosi wa Msimbazi, wamevunja ukimya na kusema kuwa wapinzani wao wakae kwa kutulia, kwani fundi huyo anakuja kuweza kuwanyamazisha ndani ya ligi kuu bara na michuano mingine ya kimashindano nchini. Uongozi huo wa Simba pia umetamba kuwa haujutii kumwajiri kocha Pablo Franco Martin ambaye asiye na uzoefu wa soka la Tanzania na Afrika kiujumla, lakini wanaamini atawapa mafanikio makubwa katika mashindano itakayoshiriki nje na ndani ya Tanzania. Pablo alitambulishwa rasmi na Simba Jumamosi iliyopita na Jumatano ya wiki hii alitua nchini na kuanza kibarua cha kuinoa timu hiyo ikiwa ni mara yake ya kwanza, na jioni juzi tu alikuwa akiongoza jeshi lake kutesti mitambo kwenye mechi ya kirafiki dhidi ya Cambiaso Academy. Licha ya rekodi zake kuonyesha amefundisha soka Ulaya, Asia na mashariki ya mbali, lakini mabosi wa Msimbazi wamesema wanaombeza pia kwa sasa watanyamaza wenyewe mara atakapoanza kuiongoza timu hiyo katika ligi kuu ya michuano mingine inayoshiriki. Mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Mulamu Ghambi alisema hawana shaka na ubora wa uzoefu wa Pablo Franco Martin na wanaamini atakuwa chachu kwao kufanya vizuri, na swala la uzoefu wa soka la Afrika hawadhani litakuwa changamoto kubwa kwake. Franco ama Pablo ni kocha mwenye wasifu mkubwa sana, haikuwa rahisi kumpata na hadi uamuzi wa kuwa naye unachukuliwa kuna mambo mengi yamezingatiwa. Hatukumchukua kwa bahati mbaya. Swala la kutokuwa na uzoefu wa soka la Afrika sidhani kama ni tatizo, kwani iko mifano mingi sana ya makocha ambao walikuja kama yeye na wakafanya vizuri. Simba ni timu kubwa Afrika na inahitaji kuwa na kocha mkubwa, ndiyo maana tumemleta Franco ambaye pia tunaamini ataleta mafanikio makubwa katika timu hiyo, amesema Mulamu. Lakini Mulamu amesema wamejiridhisha vya kutosha juu ya ubora wa kocha huyo na hawana shaka, na hivyo mashabiki wa timu hiyo pia hawapaswi kuwa na wasiwasi wowote juu ya kocha huyo. Badala yake wanatakiwa kumpa ushirikiano, kumuunga mkono mkubwa yeye na timu ili waweze pia kutimiza malengo yao waliojiwekea. Akizungumzia mwenendo wa timu hiyo katika ligi kuu, Mulamu amesema kuwa sio mbaya na wana matumaini makubwa ya kutoa ubingwa na kuweka rekodi ya kutoa taji hilo kwa mara ya 5 mfululizo. Ligi ndio kwanza imecheza raundi 5 na tofauti ya point baina yetu na wanaoongoza ligi kuu ni 4 tu. Bado nafasi ya kutoa ubingwa tunayo, ingawa tunafahamu msimu huu ushindani umeongezeka. Tuna imani timu itaimarika na itakuwa bora zaidi katika mchezo utakaofuata, na ndio maana tumehakikisha tumeshughulikia haraka haraka swala la kocha, amesema Mulamu. Iko mifano mingi ya makocha ambao walienda kuzifundisha timu pasipokuwa na uzoefu wa soka la nchi na mazingira barani Afrika, lakini pia wakafanikiwa. Mfano makocha ambao waliwahi kuja Afrika wakiwa hawafahamu lolote kuhusu mazingira ya Afrika na hawana uzoefu wa soka huku pia wakifanikiwa kufanya vyema ni Manuel Jose de Jesus Silva, aliwahi kuwa kocha wa Al Ahly hapo nyuma. Kocha huyo pia alikuja Afrika akitokea Ureno. Alifanikiwa kushinda mataji 20 akiwa na timu hiyo ya Misri, ikiwemo taji la ligi ya mabingwa Afrika. Mwaka 1999 Cameroon ilimwajiri kocha Pierre Legendre ambaye hakuwa na uzoefu wote wa soka la Afrika, lakini pia hakuwahi kufundisha timu yote ya taifa wala klabu kubwa duniani, lakini akaja kuiongoza timu hiyo kutoa taji la mataifa ya Afrika mwaka 2000. Kwa hiyo ni baadhi ya makocha ambao kwa kiasi kikubwa pia walipewa kipaumbele na hawakuwa na uzoefu wa timu za Afrika, lakini pale walipopata nafasi ya kuziongoza timu hizo walifanikiwa kuweza kufanya vizuri sana. Hili ni moja ya jambo ambalo linawapa Simba nafasi ya kuamini kwamba huenda kocha Franco ama Pablo Franco Martin Ikampa nafasi Muhispania huyo kuanzia Tanzania, ikiwa ni nchi yake ya kwanza kwa bara la Afrika kuweza kufundisha, ikionyesha historia yake kubwa ni kufundisha mataifa ya bara la Amerika, Asia na mabara mengine ya mashariki ya mbali. Na hivyo pia watu wakiwa na wasiwasi naye wakijiuliza, je, ataweza kukop ama kuweza kukop na bara la soka la Afrika ambalo ni soka tofauti kidogo, lakini baadhi ya makocha wameonekana pia kuweza kukop na kufanya vizuri, akiwemo Pierre Legendre ambaye alikuja hapa nyumbani nchini Tanzania na kuhakikisha kwamba anafanya vizuri sana. Kabla ya hapo alikuwa katika taifa la Cameroon, wako makocha mbalimbali ambao pia nao hawakuwa miongoni mwa makocha ambao wamefundisha katika soka la Afrika, lakini walifanikiwa kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo tutategemea na kile ambacho kitachukua nafasi. Kwa hiyo anaomba mashabiki, uongozi wa Simba unawaomba mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kumpa ushirikiano, lakini pia kumuunga mkono ili kuonesha ama kufanya kile ambacho ni mipango na malengo ya klabu hiyo katika mashindano tofauti tofauti. Kumbuka Simba ni washiriki wa mashindano ya kombe la shirikisho. Hii ni mara baada ya kuondolewa kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika na hivyo kubakia kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, na hivyo pia wakitaka kuweza kudhibitisha kwamba wao ni bora zaidi kwenye mashindano hayo. Wanao mchezo kwenye mwezi huu mwishoni tarehe 28 watakuwa na mchezo wa kuweza kudhihirisha na kudhibitisha kwamba wao ni bora zaidi pia na kuweza kucheza dhidi ya Red Arrows ya pale Zambia, lakini pia wanao mchezo wa marejiano ambao utakuwa ni tarehe 5 dhidi ya hao hao Red Arrows, na kitu ambacho kitakuwa kinasubiriwa kwa kiasi kikubwa kuweza kuona itakuwaje, nini Simba watajiuliza na kuweza kupata majawabu ama itakuwaje kwenye mashindano hayo. Kwa hiyo kama watafanikiwa kushinda michezo yote hiyo miwili, maana yake watatinga kwenye hatua ya makundi ya michuano hiyo ya kombe la shirikisho, na hivyo kuanza safari ya kuitafuta hatua robo finali ya kombe la shirikisho, hii ikiwa ni safari nyingine mpya ambayo Simba wataianzisha baada ya kuondolewa kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, na hii pia huenda ikatengeneza rekodi nzuri kama watafanya vizuri kwenye michuano hiyo na kujitengeneza mapema zaidi. Ni kwamba wataanza na michezo ya hapa nyumbani kwa maana ya ligi kuu, NBC Premier League, na moja ya mchezo hiyo ni mchezo utakaofuata tarehe 19 dhidi yao na Ruvu Shooting pale CCM Kirumba, Mwanza, ambako tayari Ruvu Shooting wameshaanza kujitamba huku wakionyesha kwamba wanayo hari na nguvu kubwa ya kuweza kuwafunga Simba, huku wakiendelea kujifua taratibu, baadhi ya wachezaji wakitarajiwa kuweza kuanza kurejea wiki hii. Wengine wiki hii nadhani inaweza ikawa mwisho kuweza kurejea kwa sababu mchezo ni siku ya Ijumaa. Kwa hiyo mpaka siku ya Jumatano hivi huenda ikawa ni mwisho, wachezaji wote wakawa tayari wameshakwisha kurejea na tayari kwa safari kuelekea pale CCM Kirumba. Kwa mara ya kwanza kocha huyo itakuwa ni mchezo wake wa kwanza ushindani wa NBC Premier League dhidi ya Ruvu Shooting, ambako ataanzia hapo akiwa na makocha wenzake kwenye benchi hilo akiwemo ni Selemani Matola, kocha msaidizi, pamoja na Thierry Hitimana. Wote hao ni makocha ambao wanategemewa kuweza kumpa ushirikiano wa kutosha ili kuhakikisha kwamba wanapata matokeo tarajiwa, lakini pia kutetea ubingwa wa tano mfululizo wa NBC Premier League ikiwa ni msimu wa kwanza.